Kuna watu walioingia kwenye kitabu maarufu cha kumbukumbu duniani cha Guiness baada ya kuweka rekodi mbalimbali. Wapo walioingizwa katika kitabu hiki maarufu zaidi duniani kwa kuwa binadamu mrefu kuliko wote duniani, binadamu mfupi kuliko wote duniani, mwembamba zaidi au mnene zaidi ya wote. Yupo aliyeingia kwenye kumbukumbu za kitabu hiki kutokana na kucha zake ambazo ni ndefu zaidi, lakini kuna binadamu mwenye ulimi mrefu kuliko wote. Yapo mengi katika kitabu hiki ambacho kihistoria toleo lake la kwanza lilichapishwa mnamo mwaka 1955. Ajabu ni kwamba kitabu hicho kimevunja rekodi ya Guiness kwa kuwa kitabu kilichosheheni makala nyingi za kumbukumbu mbalimbali duniani. Hivi karibuni waandishi wa kitabu hicho wamefungua ukurasa mpya na kuingiza jina la mrembo Nyakim Gatwech. Jina la mwanadada huyu aliyezaliwa miaka 27 iliyopita halijaingizwa katika kitabu hiki kwa kuvunja rekodi ya mtu mwenye kucha ndefu, mrefu zaidi, mfupi au mnene. La hasha. Watafiti wa kitabu hiki wamemtambua kuwa ndiye mwanamke mweusi kuliko wote duniani. Dada huyu mwenye uraia wa Sudani Kusini na Marekani alizaliwa nchini Ethiopia. Kwa sasa ameikubali ngozi yake nyeusi kama sehemu ya urembo wa asili aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu, baada ya miaka kadhaa kupita bila kujikubali, huku akikosa uhuru, amani na ujasiri pale anapopita mbele ya watu. Ni kupitia ngozi yake sasa Sudani inapata umaarufu, kwani kwa kutajwa kwake umeitaja Sudani Kusini kwa namna moja ama nyingine. Tukirejea hapa Afrika, hususan Tanzania, wapo wanaume kwa wanawake ambao hawajakubali kuwa weusi ni uzuri. Wapo wanaokwenda mbali zaidi kwa kufanya vyovyote wawezavyo ili kukabiliana na weusi wao kuwa weupe, ikiwemo kumeza dawa au kutumia kemikali wazijuazo. Wakiwa katika fikra hizo potofu, Nyakim Gatwech anapita katikati yao kwa madaha, huku akiwa ameshikilia bango kwa mikono yake miwili kutoa ujumbe kuwa weusi ni umaridadi. Endelea kufuatilia chaneli hii, like video zetu pamoja na posti mbalimbali za magazeti ya Habari Leo, Sport Leo na Daily News kupitia mitandao ya kijamii kama Twitter, Facebook na Instagram. Mimi ni Brown Jonas.